Zaidi ya 50% ya idadi ya watu walioko duniani kote inatajwa kuwa ni vijana, na kati ya hao vijana wanatajwa kuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanastawisha jamii zao popote pale walipo. Lakini kwa kiasi gani vijana wamekamilisha jukumu hili?
Ni vile ninavyojitoa kuwa kama kiongozi wa wafanyabiashara wenzangu kwa ajili ya kuhamasishana ili kwa sababu unaweza kuwa mtu anapata pesa lakini anaitumia vibaya. Lakini tunavyoanzisha kikundi cha masaidizano, unakuta kile kikundi kumbe ile hela badala ya kuitumia ovyo anaiweka kwenye kikundi afu baadaye inamnufaisha.
Nimeweza kuisaidia jamii kwa kupitia biashara yangu. Nauza lola za mashine kwa ajili ya watu kutolea risiti ili wasiwe na kisingizio chochote kwamba labda wamekosa lola. Kule kununua na kumpelekea mteja, ina maana kuna kiasi kidogo ambacho mimi nakipata ambacho kinanisaidia mimi na familia yangu na maisha yangu.
Najitahidi katika hali ya kuwafanya vijana wenzangu wawe motivated na mimi katika hali ya kujiajiri wao wenyewe.
Ingawaje baadhi ya vijana wamekubali kuwajibika katika jamii zao, lakini wanaona kuna vikwazo vinavyowafanya washindwe kuwajibika kwa 100%. Je, ni vipi?
Sina mwelekeo rasmi wa kuweza jua nifanye nini. Kama serikali inatutazama kama vijana, ni kujua inatushikana sisi mikono katika namna moja au nyingine, kwa sababu kwa nilikuwa nao mimi sitegemei kwamba nitaenda kwa mama au kwa baba kumlilia kwamba nipe pesa ya matumizi madogo madogo kwangu binafsi. Nahitaji kujikwamua kupitia mimi kama mimi kwa nguvu kazi ambazo zilikuwa tayari nimeshazianzisha.
Cha kwanza huwa najitahidi sana kusaidia vijana wangu, hasa kuwatafutia ajira nikiwa kazini kwangu. Hata vijana ambao niko nao mtaani, nikisikia kwamba kuna ajira zinatokea sehemu, kipaumbele kikubwa napeleka kwa vijana wenzangu.
Ingawaje kuna baadhi ya watu waliopita kundi la ujana wanasema ingawaje kuna changamoto lukuki zinazomkabili kijana, lakini hana budi kuhakikisha kwamba anatimiza jukumu lake la kuleta ustawi ndani ya jamii.
Kikubwa kwanza, kijana akishajitambua, jambo linalofuata sasa ni kuchukua maamuzi, kuanza kujituma, kufanya kazi kama kijana ili kuleta mchango katika jamii, kwa sababu unapokuwa kijana tayari nyuma kuna watu wanaokutegemea na mbele pia kuna watu wanaokutegemea, na unakuja kuwa mzee baadaye. Kwa hiyo kipindi cha kijana ndio shamba la kulima ambao utavuna wakati ukishakuwa ni mzee wewe mwenyewe kwanza kama kijana.